Huu ni mgahawa wa Sheba Mombasa. Jamii ya Waethiopia ama ukipenda Wahabeshi walifika kwa madaha, walitambulika kwa mavazi yao. Hizi ni sherehe za kukaribisha mwaka mpya katika kalenda ya Wahabeshi. Kuwakaribisha wageni zilikuwepo picha hizi ambazo zinaelezea uhusiano wa Kenya na Uhabeshi uliodumu kwa zaidi ya miaka 50 tangia utawala wa Mfalme Haile Selassie. Vyakula asilia vilikuwa tele. Anjera, tipse, shero, alcha na gomen ni baadhi ya vyakula vilivyowaongoa wageni, na mwishowe viliteremshwa kwa kahawa. Balozi wa Ethiopia nchini Kenya, Meles Alem, anasema ujirani mwema unazidishwa na diplomasia inayofungamana na utamaduni.
Cultural diplomacy has become one of the genres of diplomacy, which in a way is very helpful and important in deepening not only cultural ties, but contributing to peace building and understanding between countries. In this regard, the celebrations of Ethiopian New Year in Kenya, which is not of the first kind, would really help Kenyans to know much about Ethiopia.
Kwa wengine, sherehe hizi ziliwapa fursa ya kusoma historia.
Sio katika ushirikiano tu wa kimambo ya kibiashara na mengine, lakini wakati tunaleta urafiki wa kikweli, watu waweze kushirikiana katika mambo kama katika mambo za kitamaduni, kujua tamaduni za ndugu zetu, kwa nini wanasherekea mwaka mpya Septemba, kwa nini sio Januari. Haya ni mambo ambayo watu wetu wengi katika Jamhuri ya Kenya hatuyajui. Mimi mwenyewe ingekuwa si ile kupata mwaliko, nilikuwa siko katika kuyaelewa, lakini kutokana na kuwa nilipata mwaliko nikajaribu kuingia katika vitabu kusoma hapa na pale, kutaka kujua kwa nini ndugu zetu wanasherehekea mwaka mpya katika mwezi wa Septemba, nikasoma vichache.
Kando na burudani la mziki wa Afrika Mashariki, vijana hawa wa Uhabeshi walipamba jukwaa kwa densi asilia. Wondwossen Kesi, mwenyeji wa sherehe hizi, ameishi Kenya kwa zaidi ya miaka 29. Sasa yeye ni balozi maalum wa Ethiopia wa masuala ya utamaduni.
Kila mwaka una celebrate hiyo. Hiyo ni mwaka ya 8 sasa we na celebrate. Alafu we want to show the culture, the tradition to our Kenya fellow brother and sisters, but because I am originally from Ethiopia.
Kalenda ya Uhabeshi ina miezi 13 ambayo huanza mwezi Septemba tarehe 11. Inaaminika mwezi Septemba una mchana ulio sawa na usiku. Sherehe hizi zilianza rasmi baada ya Malkia Sheba kurejea Uhabeshi alipokamilisha ziara yake kwa Mfalme Solomoni. Collins Liberty Adede, VOA Mombasa.